Sikiliza hii hadi mwisho halafu tukubaliane kutokukubaliana. Wanasema too much is harmful. Vikizidi ni mno. Sasa ni hivi, kuna baadhi ya mambo au tabia ukizidisha inakuwa mno na inakuwa mbaya. Mfano, mwanaume hautakiwi uwe mchafu sana, lakini mwanaume ukiwa msafi sana ni mno. Mwanaume unakuwaje na boxer 15 kaka, shida ipo upande gani? Chumba cha mwanaume hakitakiwi kiwe kichafu, lakini chumba cha mwanaume kikiwa kisafi sana na kikapangiliwa sana inakuwa mno. Mwanaume unapangiliaje chumba? Unajua hadi rangi gani ukiweka zinakaa sawa? Unajua utandike shuka la rangi gani? Uweke mapazia rangi gani yaendane na shuka? Kuna vitambaa vya meza? Kaka, sisi wenzio hata rangi hatuzijuagi, tunajuaga kuna nyeusi na nyeupe tu. Chumba cha mwanaume kinatakiwa kiwe kwenye namna ambayo mwanamke wako akija anaona cha kurekebisha. Atakwambia, "Ah, jamani, hiki usiweke hapa, ikiweka pale." Anapanga panga pale, safi kabisa, anauona utofauti kati ya chumba chake na chako. Sio mwanamke anaingia kwenye chumba cha mwanaume kimepangiliwa hadi anahisi au anaishi na mke huyu. Tuishie hapo leo kwa wanaume. Sasa twende kwa wanawake. Ni vizuri kuwa na marafiki, lakini mwanamke akiwa na marafiki wengi wa kiume ni mno na haipendezi. Unamkuta mdada kampani yake yote ni wanaume na anajisifia kabisa, anajifanya swara katikati ya chui walioshiba, hajui kama shibe inaishaga. Unakuta kila siku ana best friend wa kumtakia happy birthday, kila siku WhatsApp status ana mwanaume wa kumuisha happy birthday. Mwanamke hata ifai ukiwa hivyo. Huwezi ukawa na marafiki wengi wa kiume na wote wakawa wanakuwazia urafiki, sio kweli. Kuna wengine wanakuvizia. Wengi wanajifariji eti ya ana mke wake tena namjua, ni shemeji yangu, anatoka na shoga yangu. Haifai, ni mbaya. Aliyekwambia akioa hata kutamani ni nani? Aliyekwambia akitoka na shoga yako hata kutaka na wewe ni nani? Sawa, hatujakataa kuwa na rafiki wa kiume, lakini isiwe mno. Usijiweke katikati ya wanaume wengi. Sisi akili zetu tunazijuaga wenyewe. Ndiyo maana hata Mungu suala la tamaa alimwonya mwanaume kwamba akimtazama mwanamke kwa kumtamani amekwisha zini naye. Acha kujifanya unatujua sana. Utabadilishwa matumizi na ukae ukijua ni rahisi rafiki kumfanya mpenzi, lakini ni ngumu kumfanya ex kuwa rafiki. Hiyo haihitaji ufafanuzi, ushaielewa. Ngoja niishie hapa kwa leo.